Hello, hi, popote pale ulipo. Hii ni The Minutes TV na kipindi hewani ni Love Bite. Love Bite kama ndo kwa mara ya kwanza unaiona au ndo kwa mara ya kwanza unapata kuishuhudia, ni kipindi ambacho kinakueleza kuhusu mahusiano yako au kinaeleza njia tofauti au njia mbalimbali za kuwezesha wewe kudumu kwenye mahusiano kwa muda mrefu au pia kuimarisha mahusiano. Bila kusahau pia Love Bite ni kipindi pekee ambacho kinakuletea entertainment zote zinazohusu mahusiano, na maanisha Love Potion, Love Force, Love Boat. Hivi vyote utavipata kwenye Love Bite. I'm your host Loveness Boaz. Karibu sana kwenye The Minutes TV na hii ni Love Bite. Kwa mara ya kwanza kabisa nilikuwa nafikiria ni kitu gani ambacho naweza nikawaletea nyinyi kama wadau au nyinyi kama watazamaji au wapenzi wa The Minutes TV. Nimejifikiria sana, nimekaa kwa muda mrefu, nimeumiza kichwa, nimetafuta kila mahali na hatimaye nikaona kuna vitu muhimu sana ambavyo jamii inapaswa kujua kuhusu mapenzi au mahusiano. Je, ushawahi kujiuliza hata siku moja kuwa mahusiano yako yanachukua nafasi gani kwenye maisha yako ya kawaida? Ushawahi kujiuliza kuwa mahusiano yana umuhimu gani katika maisha yako? Jibu ni kwamba okay, jibu unalo mwenyewe, lakini kikubwa ni kwamba mahusiano yanachukua nafasi kubwa sana katika maisha yetu ya kila siku, katika purukushani za kila siku, katika maisha ambayo tunayaishi. Mahusiano yanaweza kachukua hata 75% ya maisha yote ambayo tunayaishi. Sasa mimi kwa leo nataka nikupe vitu konki, vitu ambavyo vitakufanya wewe ujue vitu mbalimbali kuhusu mahusiano, vitu adimu kuhusu mahusiano. Na leo kwa mara ya kwanza nakuletea dalili 5 zitakazokuashiria kuwa mpenzi wako anakucheat. Kwa mtu wa kawaida akisikia hiki kitu anaweza akashtuka, maybe akazani labda okay, The Minutes TV au Loveness Boaz anafundisha ni kwa jinsi gani mtu utajuaje mtu anaweza anakucheat. Labda anaweza akafikiria labda ninataka kuharibu mahusiano yake, au anaweza akafikiria kwa haraka haraka labda nataka nimueleze ni vipi mpenzi wake anamcheat au anaenda kinyume na yeye. Lakini ukweli ni kwamba ukizijua hizi dalili 5 zitakazokuashiria kuwa mpenzi wako anakucheat, utajua ni jinsi gani pia unaweza kumbadilisha mpenzi wako kurudi katika mstari ulionyooka. Utajua ni jinsi gani pia unaweza kumhandle mpenzi wako asikucheat, kwa sababu kila cheating ina sababu. Mwanaume, mwanamke pia, hakuna mtu ambaye anacheat bila sababu. Hakuna, hakuna. Ukiuliza wengi ambao wanacheat watakwambia sababu zao, na nyingi zinakuwa zinaleta maana sana. Kwa leo naomba nianze tu na hilo, alafu baadaye nitakueleza ni nini, ni hatua gani ambazo unatakiwa uzifuate pale ambapo umeshagundua sasa kwamba mchumba wako au mpenzi wako anakucheat. Kitu cha kwanza, naomba niende moja kwa moja. Kitu cha kwanza ambacho kitakuambia kwamba mpenzi wako anakucheat, cha kwanza atapunguza mapenzi kwako. Hichi ni kitu cha kawaida sana. Kwa haraka haraka tu ukishaona mtu amepunguza mapenzi kwako, utajua tu mpenzi wangu ananicheat. Lakini ni vipi atapunguza mapenzi kwako? Hapa naeleza kwa sehemu zote mbili kwa haraka haraka. Kwa mwanaume, cha kwanza atakuwa hajari tena kama ambavyo alikuwa anajali mwanzo. Unajua kuna ile mwanzoni mwanzoni mwa mapenzi huwa inakuwa matamu, kwa sababu ukimpigia simu, babe uko wapi, atakujali, atakujibu vile ambavyo anataka wewe usikie. Yaani atakujibu kiasi kwamba utahisi yeye ndo kila kitu. Lakini ikishafika miezi 6 hivi, miezi 5, 4, utaona kuna vitu vinabadilika. Utaona kama hajali tena. Utaona kama ukimwambia kitu he don't care au she don't care. Utaona kama ukimweleza jambo halichukulii kwenye uzito ambao unastahili. Hivyo tunasema kwamba amepunguza mapenzi kwako. Na pia kuna vitu ambavyo pia utakuwa unahitaji wewe kama mwanadamu. Kuna wanawake ambao tunahitaji mahitaji mbalimbali kutoka kwa watu wetu, au tunahitaji mahitaji mbalimbali kutoka kwa wenza wetu, lakini kwa kipindi hicho atapunguza kabisa ule uhitaji, atapunguza kabisa yale mahitaji yako, I mean kukupatia wewe, kwa sababu atakuwa anajali mambo mengine, au tu atakuwa na mtu mwingine ambaye atakuwa anamuwezesha au atakuwa anampa yale mahitaji. Kwa hiyo ukiona kitu kama hicho, ukiona mapenzi yamepungua, unampigia simu hashiki, unamtumia message hajibu, ujue hapo kuna ua lakini. Hicho ni kitu cha kwanza. Kitu cha pili atakuwa msiri kupita kawaida. Atakuwa msiri kupita kawaida. Hapa namaanisha nini?
Kwa wale wote ambao wana simu za mkononi, kwa wale wote ambao wanatumia laptop, kwa wale wote ambao huwa wanajifanyaga wa kweli kwenye mahusiano, mara nyingi huangukia pua hapa, kwa sababu mwisho wa siku, mwanzoni alikuwa mkweli, anakuambia kila kitu kwa uwazi, lakini akianza tu kucheat, lazima uzalendo utamshinda, atakudanganya baadhi ya vitu. Kwa wale wenye simu za mkononi, kama mwanzoni ulikuwa unashika simu yake, basi kwa mara ya kwanza au kwa kwanza tu utasikia kwamba anakuambia usishike simu yake tena, au atakwambia kwamba ameweka password. Na kama hajakwambia kwamba ameweka password, basi atakuwa anaizima simu yake mara nyingi awezavyo. Yaani muda wote ipo silent au imezimwa kabisa. Na ukishika tu simu yake atakuwa mkali kama mbogo. Hapo jua kuna uwalakini. Si kwa mwanamke, si kwa mwanaume. Sisimamii upande wowote ule. Unaweza kushika simu ya mpenzi wako wa kike na ukaona pia ana password. Password ambayo yani ukiizungusha huwezi hata kujua ametokea wapi mpaka ameishia wapi. Na kwa mwanaume vivyo hivyo, unaweza ukaangalia password ni ngumu kiasi kwamba hata wewe mwenyewe unajiuliza password hii ya nini na wakati yupo ndani. Kwenye laptops pia hivyo hivyo. Lakini pia atakudanganya mambo mengi kuhusu kazi zake mbalimbali. Kwanza ataanza safari za kikazi. Kama alikuwa anafanya kazi kwenye mgodi fulani au kwenye kampuni fulani, atakwambia leo naenda Arusha, kesho naenda Morogoro, kesho kutwa naenda Tanga, kesho kutwa naenda Mbeya. Lakini hivi vyote ili tu apate ule uhuru au apate upenyo wa kustarehe, wa kufurahi na huyo mtu ambaye anakula naye raha kwa kipindi hicho, ambaye si wewe kama ambavyo ulikuwa unadhania kwamba atakuwa mtu wako wa milele, bali ana mtu mwingine ambaye amechukua nafasi yako wewe. Naomba niingie kwenye namba 3 moja kwa moja. Namba 3 ni kwamba pesa zitapungua kwa ghafla au zitaongezeka kwa ghafla. Hapa namaanisha kwamba ukishaona mpenzi wako alikuwa anamiliki maybe benzi ya milioni 20, alafu baadaye akaja kumiliki benzi kwa haraka tu, yani hujui chanzo ni nini, anakuja kumiliki benzi ya milioni 40. Hapo kuna uwalakini. Na ukishaona mwanamke alikuwa hana makeup ndani, hujampa pesa za makeup kununua zile makeup kits, hujampa pesa za kununua dera, lakini unamuona kabisa ndani anakuja na dera mpya, anakuja na makeup kits mpya, anakuja na lipstick mpya. Hapo ujue kuna uwalakini pia. Kwa sababu gani nasema hivyo? Hizo pesa zote anapata wapi? Hivyo wewe kama mwanaume utajisikiaje endapo unaenda kazini unaacha shilingi 5,000 mezani, unamwachia mke wako, lakini ukirudi unakuta amenunua kuku wa kienyeji ambaye anauzwa kwa shilingi 15,000 ya Kitanzania. Alafu pia kapika pilau ambayo mchele tu kilo moja maybe unauzwa 2,500. Alafu wewe ulimwachia shilingi 5,000. Unajisikiaje labda? Au utafeel vipi ndani ya moyo wako? Au labda kwa mwanamke, mwanaume ambaye alitoka asubuhi ameenda huko alikoenda akiwa na shati ambayo wewe umempasia vizuri ambayo ulinunua shilingi labda 10,000. Kafika huko karudi na suti ambayo bei yake ukiuliza dukani ni 200,000, 300,000. Utajisikiaje labda? How do you feel? Yani utajifeel vipi? Nashindwa kuelezea, lakini ni kitu ambacho kipo real kabisa kwamba kuna watu ambao wanacheat wazi wazi na unaona kabisa huyu mtu bana ananicheat. Hicho ni kitu cha tatu. Lakini kitu cha nne, naomba nimalizie kitu cha nne. Kitu cha nne ambacho kitakuonyesha kwamba mpenzi wako anakucheat, atakuwa anatafuta sababu mara kwa mara mtengane. Sababu ndogo tu. Sababu ndogo kabisa ambayo haina hata ulazima wa nyinyi kuongelea swala la kutengana. Lakini atakuwa anatafuta hizo sababu ndogo ndogo mradi mtengane. Maybe kwa mwanamke sasa, naomba nizungumzie sana kwa mwanamke kwa sababu wanawake wengi ndio wana hivyo vitu wakishaanza kucheat. Kwa mwanamke, labda umempikia mume wako chai ambayo ina majani mengi, ukampelekea mezani, akakwambia lakini baby au mke wangu kipenzi, hii chai ina majani mengi. Hapo hapo unaweza kupanda. Kwa hiyo ina majani mengi, kwa hiyo mimi nisipike. Kwa hiyo mimi sijui kupika. Wakina nani ambao wanakupikaga kila siku? So unahisi huyo mwanaume atajihisi vipi au atajisikia vipi endapo utamwambia hivi, bora tuachane, bora nirudi nyumbani? Kwa nini ukimbilie bora tuachane? Kwa nini ukimbilie bora nirudi nyumbani? Kwa sababu tu ya majani ya chai. Au maybe umekuta SMS ambazo hata huna uhakika kwamba huyo mtu aliyetuma SMS amepatia namba au amekosea. Unakimbilia wewe unanicheat, naomba tuachane. Hiyo neno naomba tuachane linatoka wapi kwenye mapenzi?
Mi naamini kabisa kwenye mapenzi hakuna naona tuachane au naomba tuachane kwa sababu ya sababu hii na hii na hii na hii. Kwa hiyo ukishaanza kuziona hizo dalili ambazo nimekutajia za mwanzo, ni nne tu, lakini ukishaanza kuziona jua kwamba kuna ua lakini au kuna asilimia kubwa sana ya huyo mwenzi wako kukucheat. Kwa hiyo kuwa makini sana. Kipindi ambacho kitakuja nitakuletea mambo matano au manne au hata sita ikiwezekana ambayo unatakiwa uyafuate pindi unapogundua sasa mpenzi wangu amenicheat. Okay, kanicheat. Sasa nifanye nini? Maana kuna wengine huwa wanakurupuka wakishajua ameshanicheat, okay, anakurupuka. Kwa hiyo nitakuletea kwenye kipindi kijacho. Mimi naitwa Loveness Boaz na hii ni The Minutes TV. Usiache kufuatilia Love Bite, sehemu pekee ambayo inakuletea mambo yote kuhusu mahusiano yako.